Ni sana kwa majina ni Dennis Wanjala. Nachukua nafasi hii kushukuru wale watu ambao wananisaidia. Nilikuwa nahitaji 30,000 kuweza kutengeneza pikipiki yangu, bado sijafikisha, lakini nawaomba munisaidie ili nirudi kazini. Mimi kitu ambao nataka kuongea ni hii. Nimemuona huyu Farah Maalim wakiwa na Junet wakiongea kuhusu George Natembeya. Mimi nataka kuambia Junet, George Natembeya hakusema Wasomali ambao wanaishi Kenya, ambao ni wa Kenya. Alisema wale wa Somalia ambao wanatoka Somalia wasipewe kitambulisho kukuja hapa. Sisi tunajua kwa nini Kenya hii mabomu huwa inapigwa kila saa, na si uongo kuwa watu ambao wanatoka Somalia, tunaongea kuhusu Somalia, sio Wakenya ambao wako hapa wa Somali. Tunaongea kuhusu Wasomalia ambao wanatoka Somalia kukuja hapa. Hawa watu Natembeya alisema kuwa ya kwamba wasipewe ID bila kufanyiwa vetting, tujue kama ni Wakenya. Recently mumeona machiefs walikuwa kidnapped, wakapelekwa wapi? Walipelekwa Somalia. Wale machief walikuwa kidnapped, walipelekwa wapi? Somalia. Natembeya anaongea tu to protect the country because hii kitu itakuja kutokea na Wakenya watapoteza maisha yao. Wewe ukianza kuvoka hapo kwenye parliament ukisema ati Natembeya sijua afai kukua governor, afai kuwa hata mzee wa kijiji. My friend, wacha nikwambie, it is a privilege that the people of Nyanza, they have given you to be the MP. In fact, I don't think that you are Kenyan even. Huyu Junet, wewe tuonyeshe ukoo yako ni gani? Wewe Junet, tuonyeshe ukoo yako ni gani wewe Junet. Natembeya was speaking to protect this country under attack. And Natembeya understand the security apparatus how runs. Wewe ni nani bwana? Unaanza kulecture Governor Natembeya. Sisi tunataka kuambia na sisi tumekujua. We know that wewe kuna makampuni uko nayo unaitumia kule Suna East kuvuja pesa. Makampuni yako ambayo wewe umekuwa unaitumia kuvuja pesa kule Suna East. We know it. We have information, full information. Sisi tunataka kukwambia wewe kwanza, wewe ni mwizi wa kwanza. Ulifanya Raila Odinga akaanguka kura, bado unasimama, you have courage to speak about George Natembeya. Wewe wacha tukwambie Junet na ule mtu mwingine anaitwa Farah Maalim, yule alisema ati ataua 500,000 Kenyans. Wacha tukwambie Farah Maalim, wewe Farah Maalim, let's tell you, Natembeya sio mtu wa kuchezea. Kwanza Natembeya is not your class. In fact, is a governor. We Farah Maalim unaweza kuwa governor wewe? Nani anaweza kuchagua na yeye akili yako mbovu ya kusema utaua vijana wa nchi hii 500,000? Stop it. Na hata mimi nitaongea vile nitaongea. And I understand that Farah Maalim is trying to protect those people who are coming from Somalia to come here to be given ID so that they can vote. We know. Tunajua Junet ana protect watu kutoka Somalia wakuja hapa wapewa ID so that they can vote, so that they can pass William Ruto to be the president of this country. My friend, let me tell you, leave alone George Natembeya. Leave alone George Natembeya. Huyu Farah Maalim huyu ako busy na huyu Farah Maalim constituency yake mahali anatoka People are dying with hunger. Hawana chakula ya kukula, hawana maji. CDF amekula yote, wanakuja wanachukua hiyo pesa ya CDF, wanakuja wanajenga Eastleigh. Wanafikiria hatuwajui. Wanapewa pesa ya CDF, wanachukua hiyo pesa, wanakuja kujenga malls kule Eastleigh. We know them. The people that Farah Maalim is leading are in trouble, are in mess. Watoto wanakufa na kwashiorkor. Wewe Farah Maalim mkiwa na Junet, wacha tukuambie leo. Wewe Junet, wacha nikuambie leo. Wewe kwanza uko na bahati sana, mtu mwenye anakuprotect ni Raila Odinga. Wewe wacha Raila atoke kukua mwanasiasa, arudi nyumbani akuwa anakula mali yake. Wewe Junet, you will never become an MP in Suna East. Na mimi nashindwa na watu wa Nyanza, mlikosa viongozi tu mkakuja mkachagua huyu mtu anaitwa Junet. Junet anafanya utapeli. Junet amechukua pesa ya CDF anaweka kwa mfuko yake, amechukua kampuni, amechukua ndugu yake amepeana kule Homa Bay, ndio wanajenga affordable housing, ndugu yake. Kwani watu wa Nyanza hawakuwa na mtu mwenye wanaweza pay hiyo contract house, affordable housing ijengwe? Junet, we know you. Wachana na George Natembeya kabisa. George Natembeya is not a corrupt. Wewe kwanza saa hii tukianza kutoa details step by step, details ya corruption na makampuni zenye unatumia, sisi tuko nazo, tunazijua na tumepewa information ya kutosha. Wewe sasa, wewe ni nani? Junet, who do you think you are to lecture George Natembeya? If you are protecting the people who are coming from Somalia, you can go and be part of Somalia people. Somalia. We are not talking about those Somalis who are Kenyans. We know them. They are my friends. I know them. They are my friends. We work with them. Those Kenyans who are bordering with Somalia, we are not talking about those people. We are talking about wale wanatoka Somalia, wanataka ID ya hapa. Sasa tukiwapea ID ya hapa, mtu atoke hapa aende Sweden ama aende Germany, aende US, aeke bomu huko, si watasema Kenya ndio mbaya? Huyo mtu alikuleta bomu ni Mkenya. Sisi hatutaki. Mimi kama Dennis Wanjala natoka Bungoma na si regret napakana na Yoweri Kaguta Museveni. And I will not like people from Uganda to cross to Kenya when any something bad happens na ako na ID ya Kenya, itasemekana ni Mkenya. Mimi sijakataa kufanyiwa vetting. Hata mimi ID yangu yenye niko nayo nilifanyiwa vetting ndio nikapata. Niliulizwa natoka wapi, clan yako ni gani, baba yako wapi, kaunti yako ni gani, chifu ni nani, na vitu zote niliprovide, nikapewa ID. Sasa wewe unataka hii Kenya tupeane ID bila vetting? Unataka saa hii sisi wa Kenya tukose kazi? Ati nimesikia mtu mwingine anaitwa Wetangula anasema wa Burundi wapewa ID, wa Tanzania wapewa ID, wa Uganda wapewa ID. Bwana, kama wa Burundi wako hapa wanaenda kwa mjengo wanalipwa shilingi 200, hawalipi nyumba nyumba, wanakaa watu 100. Mimi niko na familia nategemewa, nafaa niende kwa, kama naenda kwa mjengo nilipwe pesa kidogo shilingi 700 initosheleshe na familia yangu. Wewe unakuja unasema wapewa ID. Unajua Wetangula, saa mimi naonanga kweli Musa hakufika Kanani, alikufia kwa msitu, na huyu Wetangula huyu pia atakufia kwa msitu vile Musa alikufia kwa msitu. Mungu hakumkubali Musa akafanya nini? Akafika Kanani. Na huyu Wetangula, si unasikia anaitwa Moses Masika Wetangula, anakaa kama Musa. Huyu pia yeye atakufia tu huko kwa mlima akiona Kanani ndio ile. Na Kalebu wetu ni George Natembeya, huyo tu ndiye atafika Kanani.
So mimi nataka kuambia Farah Maalim na Junet wakome George Natembeya, wakome George Natembeya, wakome. Na msifikirie ati George Natembeya ana makabila kabila ya kumtetea. We are here. That is our son. Chochote amesema, as long as it is going to protect the interests of the young people and Kenyans at large, we support it. Mimi sitaki kulipuliwa. I don't want to die. Mimi nakumbuka sana, nakumbuka our militaries. And I want to echo them to make sure that no Somalia from Somali cross here ati anatafuta ID. Hakuna. And I want to tell the intelligence of this country, make sure that no Somalia anatoka Somalia ana cross hapa apewa ID. We don't want bombs here. Mabomu ilipigwa hapa mpaka nakumbuka Mwai Kibaki akituma jeshi katika Somali. Mbona hakutuma jeshi Uganda? Mbona hakutuma jeshi Tanzania? Sababu people who threaten Kenya are criminals from Somalia. I'm repeating, people who are threatening the security of this country are criminals from Somalia. So we are telling Junet and telling Farah Maalim they should stop that thing that they have been starting saying in parliament. Tunataka kuhakikisha kuwa nchi yetu iko safe, na nataka kuambia Farah Maalim na nani, msizoee George Natembeya. He is now a leader of Western Region. A leader of Western Region. Wachana ule mwenye unasema Mr. Speaker sir. Yule is a village elder from Kabuchai. Anaitwa Wetangula. A village elder. I saw you addressing na Wetangula kinakuambia ati nilikufunza. Aha, so ulimfunza, alafu sisi tunataka kuambia Wetangula, we don't want even you to protect George Natembeya. We can protect George Natembeya ourselves as the lawyers from Western Region. So anybody who attack George Natembeya ametuattack sisi na tutapambana na huyo mtu vilivyo. Wewe Junet, rudi Ethiopia. Kwenyu ni Ethiopia. Farah Maalim, wewe unatoka Somalia, rudi Somalia, usikuje kutusumbua. Asanteni sana.